Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, hebu leo twende tena tukaendelee na kisa chetu. Leo tunakwenda kuendelea na sehemu nambari 42 baada ya kutoka jana kisa sehemu ya 41. Pia ni kuombeni kwa nyinyi ambao mmekuwa mkifuatilia kisa chetu, wakati mwingine tuna miss kidogo kulingana na uhaba wa vyombo vyetu vya kurekodia, lakini inshallah tutaendelea kuwa pamoja, tusiwe na mashaka. Kisa chetu ni kabambe na kitaendelea kuwepo mpaka pale ambapo kitakapokuwa kinakwisha. Inshallah, naomba tuendelee kukipata kisa chetu. Leo tupo katika sehemu ya 42. Aidha, kwa wale watu ambao bado hawaja subscribe katika chaneli yetu, tunaomba waende wakabonyeze alama ya kusubscribe, kulike na kucomment, na ikibidi kushare ili mzaradi na wenzao pia wapate kukifuatilia kisa hichi. Lakini pia tunavyo vile vitabu ambavyo tumekuwa tukivitoa, vitabu ambavyo ni vitabu vya dua, vinaelekeza dua kupitia majina ya Allah. Wallahi wengi wamefanikiwa kupitia dua zile. Walillahi la asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, tumuombeni Mungu kupitia majina yake. Wapo watu wamefanikiwa sana kwa kumuomba tu Mwenyezi Mungu kupitia majina yake. Tena majina yenyewe sio magumu, unaweza ukasema ya Qahar, ya Qahar, au ya Jabbar, au ya Sattar. Kwa hiyo vitabu vile tunavyo na vinapatikana kwa njia ya PDF, lakini vinatoka kwa sadaka ndogo tu ya kuweza sisi kuweka bando katika kuendelea kufanya mada zetu, ambayo sadaka hii ni shilingi 11,000 ukitutumia, na ukipenda kutuma zaidi basi utakuwa umefanya jambo zuri zaidi. Lengo ni kwamba kuweza kuweka bando na kuendelea kuiboresha chaneli yetu ili wewe uendelee kupata mambo yetu na habari zetu na visa vyetu na mafunzo yetu mbalimbali ambayo yamekuwa yakifunzwa kila siku. Kwa hiyo insha Allah usiache, kama hujapata kile kitabu fanya juhudi, utatutafuta katika namba yetu ya simu ya 07 13 52 19 44. Hiyo ndio namba ambayo utakayotutafuta insha Allah biidhnillahi il karim. Insha Allah. Sasa moja kwa moja naomba tuende tukaendelee na kisa chetu sehemu ya 42. Tuliishia pale sehemu ya 41. Tujikumbushe kwanza tulipokuwa tumeishia. Tujikumbushe tulipoishia. Tuliishia ni pale ambapo jini alikwenda kumuita kuhani mkuu alipokuwa ametumwa na Malilo ambaye ndio mfalme wao. Sasa amekwenda kumuita kuhani mkuu. Sasa alipofika pale, Malilo akamwambia yule mzee, akamwambia mzee wangu, kuna jambo naomba unisaidie, anamwambia yule kuhani. Basi kuhani akamuuliza ni jambo gani tena Malilo? Malilo akasema nisaidie kutoroka huku. Haya sasa Malilo anataka kutoroka. Hebu endelea na mkasa huu upate kujua nini kinachomsababisha Malilo atoroke, na je, Malilo alitoroka au ilikuwaje? Haya, kuhani mkuu alishtuka sana na maamuzi ya Malilo. Akamwambia Malilo, kijana wangu, kwa nini umeamua hivyo? Na iweje ukafikiria maamuzi hayo? Malilo akasema, mzee, kiukweli nimekuwa sina amani hata kidogo. Maisha ya huku siyaelewi. Ni kweli naishi kifahari sana, sihangaiki kwa chochote, lakini hapana, nahitaji uhuru wangu. Kuhani akasema, nadhani hujui athari ya hicho unachokizungumza. Hivi unadhani ukishaingia kwa majini unaweza kutoka kirahisi hivyo? Kirahisi rahisi tu utoroke? Utapata athari bwana. Malilo anaambiwa haiwezekani ukatoka tu kirahisi rahisi. Ukishaingia kwa majini huwezi ukatoka kirahisi. Majini wana hila mbaya sana.
Yaani ukishakuwa naye, hata kama hatakuwa na haja na wewe, hata kama hatakuwa na haja na wewe tena, lakini hakubali uwe mbali naye. Kisha kumbuka, wewe sasa una siri nyingi sana za majini, hivyo usidhani kirahisi tu namna hiyo. Bila ya shaka mimi sikushauri uondoke, usio kapata madhara na kushauri tulia mwanangu. Malilo akasema, mzee, ndio maana nimekuita hapa ili unisaidie hata kwa mawazo tu. Vipi nitaweza kutoroka huku? Kuhani akamwambia, hapana Malilo, usiwaze hivyo. Ozi hata kuacha salama, atakuua. Tafadhali badili msimamo wako. Malilo akasema, hapana, huu ndio msimamo wangu, liwalo na liwe, lakini siwezi kuendelea kubaki kwenye utumwa huu. Kuhani akamwambia, sasa nakuomba fanya subra, kama unataka kurudi duniani kwenu nitakupa njia ya kufanya, ila kwa sasa inabidi uwe mpole kwanza. Subiri, nitakusaidia, ila sio haraka kihivyo. Malilo akasema, sawa, niko tayari kusubiri, ila naomba iwe ni kweli, nawe usilete tabia za kijinijini hapa. Kuhani akasema, nitakusaidia, ila niahidi kuwa Ozi hatajua mpango huu. Malilo akasema, na kuahidi kuhani. Basi kuhani akamwambia, basi kesho insha Allah nitakusaidia. Kuhani akaaga na kutoka zake nje. Kwa upande sasa wa kina Nair, turudi na kwenye tumepasahau kidogo muda mrefu. Upande wa kina Nair, kama tunakumbuka, tuliishia pale ambapo Nair ameomba kwa mzee Kaisma ambaye ni baba yake afuatilie suala la Yusuf. Yeye Nair anataka akalifuatilie mwenyewe suala la mume wake Yusuf kwa kumtafuta Artham. Sasa leo Nair alikwenda mpaka kwa hakimu mkuu wa majini ya kanda zao kwa akina Zuhra au Zohar. Alipofika kule akaonana na hakimu mkuu ambaye anaitwa Zuhra. Akamwambia, mkuu, nimekuja kuleta malalamiko. Yupo jini mmoja mwenzetu, kwa hivi sasa yupo kwenye hali ngumu sana ya mateso. Alishaadhibiwa kwenye barafu zenye sumu na sasa anawekwa chini ya ulinzi mkali sana. Hivyo nimekuja kumtetea ili apate haki yake. Basi Zakwan akamuuliza, ni jini gani na anatoka ukoo gani? Nairi akasema anaitwa Artham, anatoka Ruhani. Zuhra akasema, amekutuma? Nairi akasema hajanituma, bali tumeona hali mbaya alionayo, tumeamua kumsaidia. Zuhra akamwambia, ni nani aliyemtesa au anayemtesa? Nairi akasema ni Ozi binti Raz, malkia wa Ozonia. Zuhra akasema, hivi huyu Ozi hajaacha tu ukorofi wake? Kisha akasema, ni kwa sababu zipi sasa mpaka akateswa? Nairi akasema, kwa kweli hatujui. Tulipoona tu anateswa, hata tulipomuuliza Ozi aligoma kusema ukweli. Ndio akaona kwa sasa tuje, yani sisi tumeona kwa sasa tuje tutetee haki yake, na tumekuja kwako kwa ajili ya kumfanya yeye yule binti aweze kupata haki yake. Pale pale Zuhura aliwaita vijana wake na kuwaambia vijana, andikeni barua haraka kumpelekea Ozi, mwambieni namuita kwenye mahakama yangu tukufu. Majini wakasema tumesikia na tumetii. Basi hebu tuache huko sasa, turudi sehemu nyingine. Tukirudi huku duniani, ustazi yupo kwenye gari mmoja na Ahdal. Kumbuka kwamba tumemwacha ustazi huko Aturiyu, naye ana habari zake za kwenda kumtibu binti wa mzee Al-Ahdali.
Basi ustazi akiwa katika gari moja na Al-Ahdali wanaelekea nyumbani kwake, wakielekea nyumbani kwake kwa ajili ya kumtibia binti yake. Kwa ajili ya kumtibia binti yake. Allahu akbar. Fuatilia hichi kisa vizuri kabisa ili mradi uweze kupata mambo mazuri. Sasa kumbuka kwamba ustazi yuko na Al-Ahdal, wakiwa kwenye gari hawakuwa na mazungumzo yoyote. Hakukuwa na mazungumzo yoyote yaliyoendelea. Wote walikuwa kimya, hakuna aliyejisikia kumsemesha mwenzake. Sasa wakati safari inaendelea, Sheikh Al-Ahdal akawasha redio iliyomo kwenye gari, kwenye ile gari yake. Lakini redio ile ilikuwa na sehemu ya kuonyesha picha kama, yani kama vile ukiweka flash vile, kama picha fulani. Basi redio ile ilikuwa na sehemu ya kuonyesha picha, yani ukiweka flash, CD labda memory card, basi redio inakuwa ina search. Sasa basi Ustazi Aturiyu alikuwa amekodolea macho pale kwenye screen ya ile redio ambayo alikuwa Sheikh ile Al-Ahdali anaweka kutafuta kumwekea kitu ambacho kitakachomfanya aendelee kusurvive kuangalia, na huku gari inaelekea sehemu husika. Sasa ustazi akisubiri kuona kitakachotokea, alikuwa anatoa macho pale. Ghafla akaona chenga chenga, mwisho ikafunguka video ambayo hakuamini macho yake. Akaona kama sinema fulani hivi, akaona kama kuna viumbe wako vitani ambao ni mchanganyiko, wengine ni kama watu, yani wengine ni kama wanyama, wengine ni wadudu. Sasa wadudu wadudu tu. Cha ajabu aliona vidudu vingine vya ajabu ajabu, anawaona wapiganaji wengine wanarushwa kwenye moto, kisha wakaliona jitu, yani ustazi akaliona jitu moja kubwa sana limeshika manyundo na mapanga, limeingia katikati, likaanza kufyeka fyeka ovyo ovyo, huku likipiga kelele kama vile mwenye wazimu, huku vumbi likitimka. Basi lile dudu lipo kama nyani kubwa, mfano kama vile wale wanyama wa kwenye ile filamu ya King Kong, kama mtakuwa mnaijua. Basi yule King Kong mwenyewe ndio muonekano wake. Sasa wakati hivyo vita vinaendelea, akaonekana mwanamke mmoja amejificha pahala sehemu, akiwa anatetemeka sana. Ustazi akahisi kama anamuona yule binti alipojificha. Sasa akawa analiita lile dude lije kumuona yule mwanamke alijificha, lakini yule msichana akawa anamkataza ustadhi. Ila ustadhi anaendelea tu kuliita lile dude, na kila akiliita halisikii, lenyewe linaendelea tu kufanya fujo tu, wote wanalikimbia. Mara akatokea mtu mmoja kama askari fulani hivi ameshika bunduki. Basi lile dudu likatulia, likatupa silaha zake chini, likakimbia. Muda wote huo ustadhi alikuwa macho, lakini alikuwa anayaona mambo hayo. Sasa kupitia kale karuninga kale kadogo kandani ya gari, basi alipokuja tu kushtuka akajikuta amekushafika Bagamoyo. Al-Ahdal anamwambia karibu upite ustadhi hapa ndani. Kwa hiyo ile filamu ni kama ilimpumbaza mpaka kujikuta amekushafika katika ardhi ya Bagamoyo. Sasa baada ya kuingia ndani, manake hapo ndipo anapotakiwa kwenda kumtibu yule mtoto. Anakwenda kumtibuje? Hebu endelea kufuatilia. Hebu tuachane na huku. Hebu tumuone sasa Malilo na habari yake ya kutaka kutoroka inakuwaje. Turudi upande wa Malilo. Kuhani mkuu Alitafakari namna ya kumsaidia Malilo. Kila akifikiria anaona sio wazo zuri. Anamwambia Malilo, kama uko na nia ya kutoroka, kuna kitu nitakupa uwe unakipaka usoni na mwilini mwako, na pia uwe unakunywa kila siku unapotaka kulala. Halafu kama kuna ndugu yako yoyote unayemwamini sana kule duniani, yani uraiani kwa binadamu, uwe unamtajataja sana jina lake, hapo utapata msaada. Basi Malilo akamuuliza, napataje msaada sasa? Kuhani akamwambia, we fanya hivyo kisha utaona, lakini uwe na subra. Haya ni mawasiliano baina yako na jamaa zako walioko duniani. Sasa basi tunawaamshia hisia, yani maanake tunawaamshia hisia, kwani ndugu zako pamoja na wewe mwenyewe wamepigwa sihiri, tena sihiri moja mbaya sana inayoitwa Rabtun. Hicho ni kifungo ambacho ni kitu usichokifahamu. Ni kwamba Ozi aliwapiga sihiri hii ili kuwafunga akili na mawazo yenu, wewe usikumbuke kwenu wala ndugu zako wasifikirie kukutafuta. Ndio ulipigwa uchawi huu. Sasa Malilo akasema, uchawi wa Rabtun unamaanisha nini? Kuhani akamwambia, hiyo ni aina moja ya sihiri mbaya sana ambayo kufanyiwa mtu basi huwa mara nyingi kusahau familia yake au majukumu yake, na mara nyingi uchawi huu hata nyie wanadamu huutumia sana. Mara kadhaa hupenda kufanywa na mwanamke anapoolewa na mume wa mtu mwingine, yani wanawake pengine labda nyumba ndogo, anapoolewa na mume wa mtu humfanyia mpaka akaitelekeza ile familia yake, yani akasahau familia ya mke mkubwa, akabaki kaganda huku tu. Lakini si hivyo tu, wengine pia huufanya uchawi huu kumzuia mwanamke asizae au mwanaume asiwe na uwezo wa kuzalisha. Na wengine pia hutumia kuziba hedhi ya mwanamke. Wengine huziba hedhi ya mwanamke. Lakini pia anaweza kukaa miezi mpaka na miaka. Unaweza ukakaa miezi mpaka na miaka, hedhi ikawa haitoki, miezi miwili, mitatu, minne mpaka miaka. Na wakati mwingine asipate hedhi kabisa, au asipate mpaka ujauzito. Huu ni uchawi hatari sana. Kuhani akaendelea kumwambia, uchawi huu unaua hata nguvu za kiume, lakini pia unaweza kumfanya mwanamke asisikie ladha wala hamu ya tendo la ndoa. Sasa kwa hiyo Ozi amekupiga na sihiri hiyo, tena kakupiga wewe na jamaa zako, ndiyo maana wewe humkumbuki, yani hukumbuki nyumbani, humkumbuki mtu yoyote, hukumbuki chochote nyumbani kwako, hata wao pia hawakukumbuki wewe. Basi Malilo kwa kweli, kwa maneno yale alichoka sana, maelezo yale yalimchosha sana. Akasema, subhanallah, sasa nifanye nini ili nijitoe katika hali hii? Hapo ndipo kuhani akamwambia, hicho kitu ambacho nimekwambia nitakupatia ni dawa maalumu, huku ujinini tunaiita tibkun, maana yake zinduka. Hiyo inatakiwa hiyo dawa unatakiwa ujipake baada ya kuoga na pia unywe. Lakini kwa sababu wewe unalala na Ozi, hofu yangu ukigusana naye tu kimwili na ukiwa umejipaka, atajua hapo hapo hapo, Ozi atajua. Hivyo utasababisha balaa jingine.
Kwa hiyo jitahidi, jitahidi asijue chochote wakati unatumia, na ukishajipaka basi taja jina la ndugu yako yoyote aliyoko duniani ambaye unamuamini kila unalo, yani unamuamini kila ulalapo, muite mara 7 jina lake. Huko alipo utamuita mara 7, atapata ujumbe kuwa anatafutwa, na hapo watazinduka. Aidha ataonyeshwa na wataanza kuhangaika, wataanza kukuhangaikia kwenda sehemu mbalimbali kwa waganga ili wakutafute. Mwisho wa siku wanaweza kuangukia kwa waganga wanaojielewa. Mambo haya yakaenda sawa kabisa na yakakaa vizuri na mambo yakakaa barabara. Hapo utakombolewa, lakini narudia tena, sio kirahisi kihivyo. Basi Malilo akasema nimekuelewa. Akachukua ile dawa ni ya majimaji, akajiandaa. Ikafika muda wa kufanya kama alivyoelekezwa. Basi usiku ulipofika, Malilo wakati anajiandaa kufanya kama alivyoelekezwa, ndipo Ozi alikuja na kumwambia Malilo, mume wangu, leo nataka twende zone. Malilo akasema zone ni wapi? Ozi akacheka kisha akasema zoni sio mahala bali ni zone. Na naposema zone ni neno tunalitumia sisi majini, maana yake ni mtoka maalum, mtoka maalum au mtoko wa maalum wa mtu na mpenzi wake. Sasa ndugu mfuatiliaji wa kisa hichi, namaanisha hapa ni kutoka out, ndio maana yake zone. Yani ukisikia tutoke out, basi ndio tutoke zone. Sasa majini wana tabia kuwa wewe mwanaume ukioa honeymoon unapelekwa na mwanamke. Sasa akamwambia, unajua huku kwetu tokea umekuja huku baadhi ya maeneo sijawahi kukupeleka. Mji wetu ni mkubwa sana. Kisha hujawahi kuzunguka wewe. Sasa hii ni ada yetu sisi majini kuweza kuwazungusha wenzetu ambao tunakuwa tumewaleta huku. Kwa ni ada pia ya kukutoa hivyo hivyo. Leo nimejisikia tu nikupeleke zone. Basi huko tutastarehe sana mpenzi wangu, na kuomba tafadhali tuondoke. Malilo alijiuliza mara mbili juu ya hiyo safari. Akawaza, hivi itakuwaje, mbona kama sielewi? Kisha yakaanza kumjia mawazo mengine kuwa hivi haya maamuzi ninayotaka kuyaamua niko sawa kweli? Kisha akasema, ngoja nione kwanza huko zone kuna nini, hapo ndio nitajua nifanye maamuzi yangu ya kutoroka au la. Sasa hebu turudi upande wa ustadhi huku anapokwenda kufanya tiba kwa mzee Al-Ahdal, maana kashafika. Basi alitahamaki amekushafika kwa bwana Al-Ahdal, geti likafunguliwa, akaingia ndani, akakaribishwa sitting room. Basi ustazi alikuwa anasikia harufu ya udi hatari kabisa, nzuri kabisa, ambayo hajawahi hata kuhisi wala kuisikia harufu hiyo. Basi hakuwahi kusikia udi kama ule, ulimchanganya sana. Sasa pale ilimshangaza sana hali hiyo. Sheikh Al-Ahdal akamwambia, karibu ukae, utakunywa nini ustadhi? Ustadhi akasema, nipe juisi inatosha. Basi akaletewa juisi ya sharbati. Basi alipoletewa juisi akamtania Sheikh Ahdal akasema, mbona unaanza kunipa vinywaji vya ujinini? Au unataka nigeuke na mimi kuwa jini? Au una mpango wa kunigeuza niwe jini? Sheikh Al-Ahdal akasema, akacheka kwanza kidogo, kisha akasema, Sheikh Aturiyu, unapenda sana maskhara. Hata hivyo ukifuatana na muuza uzuri na wewe utanukia tu mafuta ya uzuri. Wakacheka kwa pamoja. Baada ya kunywa kinywaji cha sharbati, Sheikh Al-Ahdal akamwambia, sasa naomba tujiandae kwa ajili ya dua. Kabla ya hapo kuna maandalizi fulani yatangulie. Maandalizi fulani yatangulie kwanza, lakini pia naomba ukatie udhu. Ustazi akasema, ninao, maana huwa sitoki nyumbani kwangu bila ya kuwa na udhu. Naelewa umuhimu wa kutembea na udhu. Basi Sheikh Al-Ahdal, shekhe wa kijini huyu, akamwambia, ni kweli kabisa, udhu unaweza kukukinga na mambo mengi sana. Uko vizuri sana ustadhi wangu. Haya sasa karibu huku. Basi wakainuka wakaingia kwenye kile chumba maalumu ambacho kimepambwa na rangi nyekundu tupu. Kisha chini yake kuna tiles, lakini ile tiles zile ni za kijani. Kisha akakuta kuna watu wasiopungua 10 na wamekaa kwenye meza maalumu kabisa ya mkutano. Hisia zake zikamjia ni kama vile ile ndoto aliyoiona usiku kuwa wapo kwenye kikao, kuna mtu akawa anamsubiri kwenye ile ndoto. Sasa katika ile ndoto aliyekuwa anasubiriwa ni msichana yule khuddam, kumbe ni msichana yule khuddam. Lakini pale alipoiona ni kama aliyekuwa anasubiriwa ni yeye. Sasa badala katika ile ndoto yake kwamba ni msichana ndo alikuwa anasubiriwa, katika ile ndoto amegundua kwamba aliyekuwa anasubiriwa alikuwa ni yeye. Maana baada ya kuingia tu wale watu aliowaona pale wote wakasimama, kisha wakasema shulum shulum shulum, yani karibia karibia karibia. Basi hivyo ndivyo walivyosema. Kisha wakainama. Bwana Al-Ahdal akamwambia, fungua kitabu hicho kilichokuwa kama kimeandikwa Kihindi, alafu nipatie. Wakati huo huo wote wale watu wameinama tu kwa ishara ya kuweka mkono mmoja mbele ya paji la uso, wakiwa wamekunja mguu mmoja na mguu mmoja ukiwa nyuma kidogo, yani wamekunja kidogo goti, mguu mmoja uko nyuma kidogo, yani kuonesha hiyo ni heshima, na kichwa kimeinama chini. Staili hii ambayo niliwahi kuiona kwenye kipindi kimoja cha TV, nadhani ni kipindi cha watoto wa shule wakiulizwa maswali, mwisho yule mtangazaji anawaambia wafanye staili hiyo huku wakisema tumetisha. Yani sijui kama wanajua maana yake. Sasa wale watu wameganda vile vile. Al-Ahdal akamwambia, nipe hicho kitabu ustadhi. Basi ustadhi akaanza kusitasita. Al-Ahdal akamwambia, ustadhi, unanigeuka muda huu? Ustadhi akasema, simuoni huyo mgonjwa hapa, nakupaje hiki kitabu? Sheikh Al-Ahdal akasema, ustadh, tulipoteza muda tangu tumefika hapa, tunaanza kupoteza muda, lakini tukizidi kupoteza muda, hawa wakiinuka hapo wanainuka na akili nyingine, watatudhuru badala ya kutusaidia. Tafadhali nipe hicho kitabu, kuna kitu nikisome tu, kisha watakaa sawa, halafu ndio twende tukamuone mgonjwa. Basi wakati wanaendelea kujadiliana, wakasikia kama kishindo kwa mbali hivi, kisha wakahisi kama kuna kiupepo cha ajabu kimevuma kilichochanganyika na joto fulani ambalo Lilikuwa linaanza kuwapanda kutokea nyayoni likielekea kichwani. Ustazi akamuuliza Al-Ahdali, nini hiki? Al-Ahdali akasema, subhanallah ustazi, tunavamiwa sasa hivi. Ni kwamba kitendo cha hawa majini kutoa salamu hiyo wameshawashtua majini yote huko yalipo. Tukichelewa tunavamiwa na tunauawa hapa hapa. Hao sasa nikwambie tu, hao walikuwa wanajaribu kutoa ishara kwamba leo ni vita baina ya majini waovu na walio safi, hivyo huko ujinini limeshaamka vumbi, wakifika hapa hatutoki. Hivyo natakiwa nisome baadhi ya maneno yaliyopo humo ili tuwaweke sawa, kisha ndiyo twende alipo mgonjwa. Basi hali ya joto ilikuwa inazidi kupanda, mwili wake ustadhi ukaona isiwe kesi, akatoa kile kitabu akampa Bwana Ahdal. Bwana Ahdal akaanza kuyasoma maneno yaliyomo kwenye kile kitabu. Ni ngumu kuyaainisha hapa, ni maneno magumu kidogo kuyaainisha, lakini kadiri alivyokuwa anayatamka maneno yale, maneno fulani hivi yale aliyokuwa akiyasoma, basi ile hali ya joto ikawa inapungua. Wale viumbe walikuwa wameinama, muda ule ule wakarudi kuwa sawa. Kisha Sheikh Al-Ahdal akasema haya, kaeni. Wakakaa, na hapo sasa ukaanza utambulisho, yani wakaanza kutambulishana. Nini kilichoendelea baada ya hapo? Insha Allah biidhnillahi alkarim, na kuomba fuatilia katika sehemu ya 43. Na biidhnillahi alkarim, wewe ambaye bado hauja subscribe, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, ili mradi na kushare na wenzako pia wapate kukiona kisa hichi. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaruf kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.